Akizungumza na wafanyakazi wa idara za mahakama ya Chake Chake na Wete kwa wakati tofauti, akiwa katika ziara ya kuzitembelea mahakama za Unguja na Pemba, Mheshimiwa Hamisi amesema madai yanayopelekwa mahakamani yanapaswa kutolewa maamuzi kwa kufuata sheria, kwa mtu anayestahili kupatiwa haki apatiwe bila ya usumbufu.
Kwa hivyo tusitetereke katika kutoa maamuzi sahihi. Tunaelewa kwamba vishawishi vipo vingi, lakini pamoja na yote hayo tujitahidini vishawishi hivyo visitufike au visitukumbe, kwa sababu tukushawishika au tunapopata kitu chochote, kwa maana kwamba kutengua ile haki ya mtu ambaye anapaswa kupata ile haki, tutakuwa hatufanyi jambo sahihi.
Akitembelea jengo la mahakama ya Chake Chake, Mheshimiwa Hamisi amesema ukarabati uliofanywa katika jengo hilo umeibua mabadiliko makubwa kwa kuwepo na miundombinu tofauti katika ujenzi wake.
Kwa hiyo mtoto anakuwa free, hapati vitisho, anaweza
Yes, challenge ambayo tunayo ni katika sheria ya ushahidi ambayo inataka ile waweze kuonana, waweze kuhojiwa.
Maanake hizi ndio haki za binadamu ambazo sasa zinasisitizwa.
Naye naibu katibu mkuu wa wizara hiyo ndugu Kubingwa Mashaka Simba na naibu mrajisi ndugu Ali Amer wamewasisitiza wafanyakazi hao kwa uadilifu kwa kufuata maadili katika kuwahudumikia wananchi bila ya ubaguzi.
Niombe sana sana tuzidishe uadilifu kwenye kazi zetu. Tumewekwa hapa kwa ajili ya kuhudumia wananchi wote bila kujali utajiri wake, rangi yake au nani. Kwa hivyo kuwahudumia. Wananchi wakiwa wanapiga kelele, ina maana kuna mahali ambapo sisi hatufanyi vizuri.
Mapema mrajisi wa jimbo Mahakama Kuu Pemba Hussein Makame akitoa uchambuzi wa mashauri na madai amesema lengo kubwa la mahakama ni kutoa haki kwa mujibu wa sheria za nchi na taratibu katika mashauri na madai yanapofunguliwa. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Hamisi ametembelea jengo la mahakama Chake Chake, Konde na Wete. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, naitwa Rahmada wa ZBC.